Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. NANDY kaweza kuongeza tena ujumbe mwingine. NANDY kaweza kuongeza tena ujumbe mwingine kwenda kwa watu ambao wanamsema kuhusiana na michirizi yake ya tumbo baada ya kuwa ameposti picha yake safi akiwa ameacha kitovu wazi, na ndio hivyo watu wakaanza kumsema kuhusiana na tumbo lake na nini. So ameandika ujumbe wa kwanza nimeweza kukuletea, lakini pia akaona haitoshi, kaandika tena ujumbe mwingine tena kwa mara nyingine. Vyote anazungumzia kuhusiana na tumbo na michirizi yake. Na ujumbe wa kwanza aliweza kusema kwamba let me tell you one thing ladies, anasema mimi sio slay queen, mimi ni hustler. Hiyo picha ningekuwa na kila sababu ya kuedit, msione chochote sababu naweza. Anasema kwamba nimeweka hiyo picha cause I'm proud na mwili wangu na napenda jinsi nilivyo. Sasa michirizi kuna wengine zinawafanya wawe sexy na wengine zinawafanya wanaukua vibaya. Mimi zangu hizo mitatu nazipenda jamani, acheni wivu na umbea, jikubalini mlivyo. Naona bwana kwamba yeye anasema hizo michirizi yake mitatu anaipenda na anajikubali jinsi ambavyo alivyo. Huo ni ujumbe wake ule wa kwanza. Ujumbe wake wa pili amekuja na kuandika na kusema hivi, na nawakumbusha tu, kama zako huzipendi basi karibu dukani Shushi Product. Tunatoa taka, kwamba tunatoa taka kuanzia juu mpaka chini. Maana yake ye mwenyewe ni mtu ambaye anahusika na haya mambo ya kutoa michirizi. Kwa hiyo anasema kwamba kama za kwako pia huzipendi, basi mimi nina dawa ya kuzitoa. Yeye anasema hajazitoa hizo ambazo yuko nazo kwa sababu anazipenda. So anasema kama huzipendi za kwako, basi karibu Shushi Product, tunatoa kuanzia juu mpaka chini, tunatoa taka kuanzia juu mpaka chini. Kupendeza kuamua tu, sio lazima ufanane na NANDY, fanana na wewe mwenyewe. Bye. Kwamba sio lazima ufanane na NANDY, fanana na wewe mwenyewe. Huyo ni NANDY bwana. Ndio hivyo anawaambia kama wewe za kwako zipende nenda dukani akakutolee. Kwa sababu kwamba rafu atakuja kusema anauza mafuta ya kutoa michirizi na ngozi kuwa soft nyo. Yakaja akasema mwenyewe anajikubali alivyo, mwacheni NANDY bwana, aisha atakavyo. Usilei queen pelekeni kwenu. Kwa sababu kwamba sasa yale mafuta anauza si anasema anaondoa michirizi, why hajaondoa yeye? Hebu tuacheni drama. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tutaamini vipi bidhaa zake sasa? Tanzania bwana tumemshtukia mchongo. Yakaja akasema pia kwamba hebu atupishe bwana kwa useksi upi alionao na hiyo michirizi yake. Yakaja akasema kwamba zinakupendeza kama zile za Kajala. Yakaja akasema anayemsema mwenzie ukumbuke na uzazi ungalipo. Yakaja akasema sasa kazaa jamani, mwili unatanuka, msiozaa ndo mnaongea hivyo, waliozaa wanaelewa hii situation. Kwa sababu kwamba nyie mimi naona vibaya au mbona kama kitovu ni kama mwanamke hajavaa chupi vile, hebu afunike huko. Yakaja akasema alijua wambea hatutazoom kuna deki zake. Hapa tatizo sio michirizi, tatizo kutuonesha hiyo michirizi na kitovu chake kibaya. Yakaja akasema kwani michirizi ni issue kweli jamani, Waswahili hawana. Halafu NANDY wa kushindwa kweli kutoa hiyo michirizi au hajataka tu? Labda hajapenda mwenyewe. Hebu mwacheni bwana, angetaka angeweka edit msione kabisa, sio shida zake bwana. Alafu ni mlembo mbona. Yakaja akasema hiyo michirizi kwa sababu ya mimba na Naya na rafiki zangu waliozaa na wao pia matumbo yao yamekuwa kama hivyo hivyo. Mwingine akaja akasema funika tumbo wewe, mimi naona aibu huko. Yakaja akasema bado mdogo, kikuwa utaelewa tena na la mkeo ndo utalitemea mate litakavyokuwa kinyaa. Yakaja akasema kwamba ni tumbo la uzazi jamani, hata wazazi wetu pia wanalo kama wanakuwa nalo kama hilo. Anasema kwamba una uwezo mwambie akuoneshe, kama una uwezo mwambie akuoneshe. Anasema kwamba huna uwezo wacha kucomment ujinga. Yakaja akasema kwamba kujikubali na michirizi hivyo ndo nini? Anasema mimi binafsi nina michirizi ya kutosha tu, lakini hata mpenzi wangu hajui kama ninayo. Yakaja akasema pia kwamba michirizi sio haramu lakini hadi afichefiche hivyo. Okay, kwa sababu kwamba the picture portrait a lot.
Anasema kwamba first motherhood, the beauty and the talent, our African princess. Yakaja akasema jitahidi utoe michirizi kwenye tumbo, tumia shushi. Yakaja akasema sio poa, kwa sababu kwamba kwani uongo jamani? Kwa sababu kwamba sio uongo, ila ndo watumie shushi jamani. Anaitukana bidhaa yake mwenyewe. Yakaja akasema kwamba njoo mpe ushauri na akaunti yako ya ukweli bwana. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba watu wanaongelea sana tumbo la NANDY, hamjui kwamba hiyo ndo ushindi wa how great of a person she is bringing another person duniani. Anasema kwamba I love this girl mwa. Yakaja akasema shida sio hiyo dada, tatizo wanauza product za kutoa michirizi alafu wenyewe ndo hivyo tena. Yakaja akasema wapuuzi tukute nao mitumbo yao mibaya, hata hilo ni zuri. Yakaja akasema kwamba hapo imetoka sasa, kwamba hapo imetoka sasa, kwani hujui michirizi ya uzazi, wacha ushamba wewe. Na huyu mwingine akaja akasema wanawake mna shida, michirizi ni kitu ambacho hakikwepeki kiurahisi na hasa ukizaa. Huyu akaja akasema pia kwamba ila shoga yangu anazurura. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mie mbona sina mwe. Anasema kwamba na ni mama wa watoto watatu. Basi niseme alhamdulillah. Akaja akasema mshukuru Mungu, wasopata michirizi baada ya kuzaa ni wachache mno. Mimi mtoto wa kwanza sikupata, ila nilivyopata wa pili ikaja, watatu ikaongezeka kidogo. Yakaja akasema hata mimi halafu nasikiagi inawasha balaa. Kwa sababu kwamba kuna mjinga ataanza kulinanga tumbo la NANDY. Anasema kwamba hiyo ni fahari, ndo nyumba ya watoto wetu. Yakaja akasema kwamba ni fahari ndio, ila haitakiwi kuvaa nguo za aina hiyo kwa sasa. Yakaja akasema mwanamke michirizi kujiamini kwa sana. Yakaja akasema kwamba cha kwanza nimezoom tumbo nikaona michirizi. Nikaingia kwenye comment naona ndo mada kuu.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.